Ni msafara wa viongozi wa serikali pamoja na wasanii kuelekea kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani. Lengo kubwa ni kuitangaza hifadhi hiyo ili iweze kutamba katika anga za kimataifa, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba inavutia watalii ili kuingizia Tanzania fedha za kigeni. Utalii wa ndani umeanzia Kaole.
Wenyeji wakashangaa wakasema, tuchole tukalole wajawano vino watendile. Yaani maana yake twende tukaone hawa wageni wanafanya nini, wanavyofanya. Kwa hiyo ni mzizi wa neno la Kibantu likazaa neno Kaole.
Maajabu ya Kaole na maji ya kuondoa nuksi.
Hapa kuna mambo mengi mazuri, kuna kaburi la wapendanao. Basi wale ambao hawana wachumba naamini wakiondoka hapa inshallah watapata wachumba. Kuna wale wenye mikosi basi watoe mikosi.
Utalii ni ajira, sanaa ni ajira, na hapa ninaamini kwamba kupitia wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba vijana wengi watakwenda kuajiriwa, watapata fursa.
Na tour kama hizi niwahakikishie kwenye sekta zetu za utamaduni, sanaa na michezo, hii sio ya kwanza wala sio ya mwisho. Yaani tutakwenda brother, si ndio wewe ulikuwa unaeleza pale? Yes. Hata kama kuna sehemu nyingine kuna maji, wewe tuambie tu. Sisi tutakuja tutanao afu itainuka.
Na safari ikaendelea mpaka Saadani kwenye utalii wa boti.
Na sisi kama wasanii kwa kutumia umaarufu wetu, kwa sababu sisi watu wengi wanapenda tunachokifanya, tumetumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba tunawashawishi Watanzania kuweza kufanya utalii wa ndani na kufuatilia harakati mbalimbali ambazo mama anafanya kututoa hapa kwenda kwenye level nyingine.
Tupende utalii wetu wa ndani, alafu sio lazima ukae nyumbani kila siku. Uje sehemu kama hizi, upunge upepo, uenjoy na familia, kwa sababu hii sehemu inatosha kabisa kukaa siku nzima hapa na kuenjoy. Ukienda nyumbani akili inakuwa mpya.
Nipende kutoa shukrani zangu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kulianzisha hili jambo la utalii. Amefanya ziara ya Royal Tour katika Bagamoyo yetu na sehemu zinginezo. Hii ni jambo la kutia faraja kabisa, kwa sababu ni kuonesha jinsi gani utalii anauthamini.
Mtanzania, haya ni makutano ya mto Wami pamoja na bahari ya Hindi. Ni sehemu moja ambayo ni nzuri kwa ajili ya kufanya utalii wa kutumia boti ambazo zinakwenda kwa kasi kama unavyoona. Ewe Mtanzania, acha kujipa stress, njoo hapa Saadani uenjoy. Nikiripoti kutoka Saadani kwenye utalii wa boti, Malio Cheto, TBC1.